Anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti.
Ehe. Kumbe ambaye amesulubiwa pale ni nani? Ni Yesu Mnazareti.
Ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Ehe. Safi.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi,
Kumbe kuna watu wengi walikuwa pale ambapo Yesu amesulubiwa.
maana mahali pale aliposulubiwa alikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Ehe. 25 hapo hapo tu hadi 27.
25
Mashahidi wa hili tukio ni akina nani?
inasema, na penye msalaba wake Yesu
Hapo kwa msalaba ya Yesu, baada ya Wayahudi wengi na wale wevi, nani mwingine alikuwa hapo?
walikuwa wamesimama mamaye
Kumbe hata mama ya Yesu ako pale kwa msalaba. Leo utasikia mtu atasimama hapa aseme Yesu hajasulubiwa na mama yake ako pale. Twende.
na umbu la mamaye Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalene.
Safi. Safi. Ehe.
Basi Yesu alipowaona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, aliwaambia mama yake, Mama, tazama mwanao.
Safi. Asante mwalimu. Sasa Yesu msalabani na ameongea. 19 hiyo hiyo mwalimu, 28 amekufa ama hajakufa?
Inasema baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Safi. Ehe. Safi.
Kulioko na chombo huko kimejaa siki.
Ehe.
Basi wakakitia sivongi iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Safi. Twende. Sawa.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha.
Ehe. Safi.
Akainama kichwa chake, akaisalimu roho yake.
Ehe. Safi. Yaani katika maandiko sasa tumethibitisha Yesu amesulubiwa na tumethibitisha ya pili Yesu amefanya nini? Amekufa.
Amekata roho.
Amekata roho, amekufa pale msalabani. Amezikwa hapo hapo. 38 mwalimu.
38.
Safi.
Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathea, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu.
Ehe. Safi. Ehe. Baada ya Yesu kufa msalabani, sasa tunasikia Yosefu wa Arimathea anakuja kusema achukue mwili wa Yesu. Twende.
Na Pilato akampa ruhusa.
Safi.
Basi akaenda akaondoa mwili wake.
Sawa.
Akaenda Nikodemo, na yeye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapate rata.
Twende. Sawa. Ehe. Ehe.
Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika siku zile.
Safi. Ehe. Asante. Yaani mimi najua katika imani ya Waislamu mtu anafungwa sanda ni mtu ambaye amekufa.
Naam,
Hawezi ukafungwa sanda kama uko hai. Sasa hapa tumesikia Yesu ametolewa msalabani na akafungwa nini? Akafungwa sanda.
sanda
Sanda ni ya mtu ambaye amefanya nini?
amekufa.
Amekufa. Mathayo 28:2. Je, amefufuka?
Sayo
Yaani tumethibitisha kufa, kusulubiwa, kufa, kuzikwa. Sasa je, amefufuka? Mathayo 28 enda 2 mwalimu.
inasema, na tazama, palikuwako na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana
Safi. Safi. Kumbe kuna malaika wa Mungu,
alishuka kutoka mbinguni,
ameshuka kutoka mbinguni.
akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Safi.
Inaendelea ikisema, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Twende. Twende.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ehe. Safi.
Malaika akajibu
Malaika anaongea sasa, anasema vipi?
akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Wale wanawake wameenda pale kaburi asubuhi kuangalia Yesu, amewaambia msiogope.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Sasa malaika ametoka mbinguni. Imani ya Wakristo na Waislamu ni kwamba malaika hadanganyi.
Naam,
Huyu malaika amesema ya kwamba Yesu amefufuka. Sasa inawezekanaje wewe ufufuke na haukuwa umekufa? Kwa mujibu wa malaika ambao wako mbinguni, wanajua kwamba Yesu amefanya nini?
amefufuka.
Amefufuka. Amewaambia waende wamngojee wapi? Maliza andiko mwalimu.
Inaendelea ikisema, Samahani, aya ni ya ngapi ile?
Hapo hapo enda 8 ama 9.
Inasema nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Safi. Aha.
Tazama, hawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona.
Aha. Kumbe Yesu amefufuka. Sasa malaika wanasema mkienda Galilaya mtafanya nini?
Mtamuona.
Mtamuona huko.
Naam.
Yaani kwa dakika ambayo imebaki ili nimalize.
Naam.
Nimesema kwa maandiko tumethibitisha Yesu anasema atakuja hapa duniani, afe, asulubiwe, afe, azikwe na afufuke.
Ni kweli. Naam. Naam.
Kwa maandiko. Maneno ya malaika katika Wakristo na Waislamu, sote tunajua malaika hawadanganyi. Na kisha tunajua Yesu mwenyewe hadanganyi. Kwa hivyo wewe ukikuja kupinga ya kwamba Yesu hajakufa, wewe unasema malaika na Yesu ambaye unaamini ni nabii wanadanganya. Nashukuru kwa hizo dakika, nitarudi zingine 5. Asante.
Shukran.
Shukrani. Naona umeweka madakika yako kamili vizuri bila kuongeza, na ndio inatakikana hivyo. Kwa hiyo tumemsikiliza vizuri, ametoa mada yake, akaonesha kwamba anasema kwamba Yesu alisema atakuja, ataishi, atakufa na atafufuka. So sijui alisema akiwa nani, sijui alisema akiwa Mungu, na kama alisema akiwa Mungu, tena Mungu anakufa. Wacha atatueleza tu alisema akiwa nani. Sitaki kwenda kule, yani nisiingie sana. Sasa nafikiri mada yake tumesikia dakika 10. Sasa nafasi ni kwa Muislamu, na nafasi hii nitampesha Muhammad Said. Dakika zake ngapi? Dakika zake 10, naye vile vile atetee hoja hii. Je, Yesu kafa kwa mujibu wa Uislamu? Alafu naomba tafadhali nani, nenda pale kasome, nenda pale kasome. Abdirazak, Abdirazak nakuomba keti pale usome. Alafu Sheikh Muhammad Said, dakika zako 10, tetea. Je, Waislamu wanasemaje kuhusu mada hii? Yesu kafa, Yesu hakufa? Dakika zako 10. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao si Waislamu nafikiri mjambo, na kama mjambo ndio furaha kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amekamilishwa, amekuja kukamilisha dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Uislamu. Ndugu yangu, kwa haraka haraka nataka nikufundishe kitu ambacho labda kwako kitakuwa ni kigeni. Sisi katika upande wa Kiislamu hatuamini kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu mtoto wa Mariam ashawahi kuwekwa juu ya msalaba. Qur'ani imekataa. Na unapoona maandiko ndani ya Biblia yanayosema kwamba Yesu kafa, hayo maandiko ni Injili ya Paulo, sio Injili ya Yesu. Naomba msomaji Galatia 2:7 haraka haraka.
Galatia 2:7.
Galatia 2:7.
Kwa wale wanaofuata maandiko matakatifu ya Biblia.
Twende haraka haraka, muda mchache.
Haya, kitabu cha Galatia 2:7.
2:7. Injili inaonena kufa na kufufuka ni injili ya nani?
Niko hapa mwalimu tayari.
Soma haraka.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa
Ehe, ndiyo.
nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa amekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
kama vile Petro
kama vile Petro mwanafunzi wa Yesu.
ya waliotahiriwa
Kwa hiyo kuna injili mbili, kuna injili ya watu wasiotahiriwa na kuna injili ya watu waliotahiriwa.
na waliotahiriwa.
Kwa hiyo mje mtuambie hapa mnapata injili gani ambayo mnaamini kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu Kristo amesulubiwa? Qur'ani imekataa. Qur'ani ishakataa, lakini nitaeleza baadaye. Naenda kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwa hiyo unapoona maandiko yoyote yanayodai na kusema kwamba Yesu kasulubiwa, hiyo ni injili ya Paulo ya watu wasiotahiriwa. Timotheo wa kwanza 2:8. Twende haraka haraka.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza, niko hapo mwalimu tayari.
2:8
Paulo mwenyewe akasema, basi nataka wanaume
inasemaje?
Ndio mwalimu.
Timotheo wa kwanza 2, wa pili 2:8.
Umesema wa kwanza ndiko wa pili sasa.
Wa pili.
Sawa mwalimu.
Umesoma wa pili wewe?
Nimesema wa kwanza, yeye ni wa pili sasa.
2:8.
Wa pili 2:8 mwalimu inasema hivi, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8 kama kawaida ndio hiyo mwalimu sasa.
Soma.
Inasema mkumbuke Yesu Kristo
Paulo anawaambia wa Timotheo, mumkumbuke Yesu Kristo.
aliyefufuka katika wafu
Huyo Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu
wa uzao wa Daudi,
wa uzao wa Daudi.
kama inenavyo Injili yangu mimi Paulo.
Injili yangu kama inenavyo injili yangu. Injili ya Paulo ametueleza ni injili ya watu wasiotahiriwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu, injili ziko mbili. Kuna injili ya Paulo na injili ya Yesu. Injili ya Paulo ni ya watu wasiotahiriwa, lakini injili ya Petero ndio injili ya Bwana Yesu. Ndio Qur'ani ilivyokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza jambo katika sura ya pili aya 221. Twende haraka haraka.
221.
Sura ya pili Bakara 121.
Haya mwalimu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sura ya pili 121, haraka haraka.
121 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Wale katika ahli kitab
Wale waliopewa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
ndiyo 1, 2. Mungu anataja ndani ya Qur'ani wale waliopewa kitabu Taurati, Zaburi na Injili. Endelea msomaji.
wakakisoma
Wakisoma hiyo Taurati ama Injili ama Zaburi
kama ipasavyo kukisoma,
kama ipasavyo kusomwa
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila kupotoa tafsiri ya Injili,
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kuingiza maneno yao, basi watu hao wa Injili
basi hao huiamini hii Qur'ani
wataiamini hii Qur'ani.
wakasilimu.
Alafu wakiamini Qur'ani wanasilimu. Kwa sababu gani? Wamesoma Injili iliyo sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo Injili iliyo sahihi ya Bwana Yesu haizungumzi kwamba Yesu atasulubiwa msalabani ama Yesu atakuja afe kwa ajili ya watu. Haya maneno hakuna. Sura ya 4 aya 157 Qur'ani.
Inasema mwalimu, sura ya 4,
Twende haraka haraka. Hiyo ndio Injili kamili sasa.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Ndio Isa. Wamesema wao tu kwamba wamemuua Yesu mtoto wa Mariam. Endelea.
mtume wa Mungu,
Huyo ni mtume wa Mungu Bwana Yesu. Endelea.
hali hawakumuua
Qur'ani inasema hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Yesu.
wakamdhani ni Nabii Isa.
Basi wewe Qur'ani ishasema kwamba Nabii Isa ama Yesu Kristo hakusulubiwa. Huyu bwana kisha akatoa Yohana 10:17 akasema, unaona Yesu mwenyewe akasema yeye atautoa uhai wake. Kwa hiyo nataka uje tuambie Yesu aliutoa uhai wake ama aliuawa na watu, ama alitolewa uhai na watu? Kuna kutoa uhai ni kujinyonga.
To commit suicide.
Unajinyonga.
Yes.
Unaona bwana, huko ni kutoa uhai. Lakini ameshindwa kumuelewa Yesu aliposema anautoa uhai alikuwa anamaanisha nini? Soma Yohana 10:17, msomee andiko ametoa yeye mwenyewe.
Andiko imetoa na mkalanga mwenyewe kabisa.
Tunamkanga na hilo andiko lake. Twende haraka haraka, muda mchache.
Kabisa mwalimu.
Somo hili ni refu lakini muda ni mchache. Soma haraka.
Inasema mwalimu Yohana 19
Yohana 10:17.
10:17 inasema hivi, nishaifungua tayari.
Ndiyo. Soma.
10:17 mwalimu inasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu.
Inasemaje? Ndiposa Mungu ananipenda. Eti anasema alipotoa huyu bwana ile andiko akaona Yesu hapa anajitabiria kufa, kumbe ameshindwa kumuelewa Kiswahili.
Kiswahili kigumu bwana.
Kiswahili kigumu, sisi watu wa Mombasa watakufundisha Kiswahili.
Watu bara. Yes.
Kwamba nautoa uhai wangu kwa ajili ya nani?
Nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Nini maana yake kuutoa uhai wake alafu utoe tena? Alikuwa anamaanisha nini? Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 16 kama sijakosea.
3:16.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Nini maana yake kutoa uhai? Ni kufa ama ni kufanyaje? Alafu uje utuambie hapa.
Aje aseme mwenyewe.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16.
Inasema mwalimu, katika hili tumelifahamu pendo,
Ehe. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake
aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu, imetupasa na sisi
Imetupasa na sisi
kuutoa uhai wetu
kuutoa uhai wetu kwa ajili ya kina nani?
kwa ajili ya hao ndugu.
Hebu mje utuambie Wakristo hapa, ikiwa Yesu kwa imani yenu aliutoa uhai wake akaenda msalabani, kwa imani yenu mnavyoamini hivyo, yeye kautoa uhai wake kwa imani yenu, ameenda msalabani, ndio kutoa uhai. Anasema imewapasa na nyinyi mutoe uhai wenu kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya ndugu
Ya hao ndugu. Ina maana Wakristo wetu waende wapi?
waende msalabani pia.
Wasulubiwe wote wa Kristo.
Joshua, tuambie, unakubali kusulubiwa wewe?
Kama hivyo ndio maana yake. Kumbe kutoa uhai ni kwa ajili ya kupigania haki, sio kufa msalabani. Lakini Bwana Yesu mwenyewe anasemaje katika maombi ambayo ametuambia? Namalizia sababu muda ni mchache.
Naam.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, haraka haraka,
Niko tayari hapo mwalimu.
maliza haraka haraka.
Kompyuta
7:7 Mathayo.
7:7 Mathayo, Yesu mwenyewe anatoa vizuri. Kama wanampenda Yesu wasikie basi.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, ombeni.
Ehe, nanyi endelea.
Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nenda 8. Ehe, mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila ombaye hupokea.
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Endelea. Maliza.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Alafu Bwana Yesu anauliza, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Yuko hapa mmoja hapa katika muhadhara.
Hamna,
Kama yuko mtu ambaye mwanawe anaomba mkate anampa jiwe, anyoshe mkono. Hakuna.
hayupo, wala mpango wa kuwepo haipo.
Endelea. Maliza.
Au akiomba samaki
Au mwanao anakuomba samaki, unaweza kumpa nyoka?
atampa nyoka?
Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Subiri, subiri hapo hapo muda mchache. Kwa hiyo huwezi ukampa mwanao jiwe wakati amekuomba mkate. Huwezi ukampa mwanao nyoka wakati amekuomba samaki. Kwa imani ya Wakristo wanaamini Yesu mwana wa nani?
Ati wa Mungu.
Wanaamini eti Yesu ni mtoto wa Mungu. Je, mtoto wa Mungu akiomba asiuawe, Mungu atampa kifo?
Hai, hata mimi nashangaa,
5:7 Waebrania, andiko langu la mwisho.
hiyo haiwezekani.
5:7 Waebrania, haraka haraka.
Yaani Yesu aombe aliye tena Mungu amwache hivyo.
Alafu Mungu amwache hivyo. Maliza 5:7 Waebrania.
5:7 Waibrania, niko hapo mwalimu.
Waebrania. Maliza haraka.
Inasema kitabu cha waraka wa Waebrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake
Tunaambiwa yeye siku hizo za mwili wake Bwana Yesu alimtolea nani?
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ndiyo. Maliza andiko.
Maombi
Yesu aliomba akamlilia Mungu asife msalabani. Maombi.
na dua
Akaomba dua. Wakristo hawajui dua ni nini hao.
na kulia sana Bwana Yesu
Akalia sana Bwana Yesu Nabii Isa kwa Mungu, anamlilia Mungu amuokoe na wale maadui ambao walikuwa wanataka kumuua. Endelea.
akasikilizwa.
Jamani, maandiko yanasema Yesu alisikilizwa katika maombi yake asife msalabani. Wakristo wanang'ang'ana, hapana, Mungu hajamsikiliza, alimwacha auawe.
Hawaamini Yesu hao.
Haya ni maneno ya uongo, maneno ya Paulo. Haya ndio anasema Yesu kafa msalabani, si maneno ya Mungu. Naambiwa dakika zangu zimeisha.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Mashallah, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo kuishi. Haya, chini dakika 10 za mwalimu, japo ameongeza na dakika moja. Nitampatia Jose dakika moja ingine extra tu, sababu asije akalalamika akaona labda tunaangalia upande wetu. Hapana, wacha kwanza mikokoteni ipite, alafu turudi tena upande wa pili, manake dakika 10 zimeisha, 10 10, sasa tunaingia 5 5. Alafu naona kuna bwana pale ana mask, naomba umpatie mask pale, Ustadhi Musa. Na Waislamu tafadhali, mkutano protocols lazima tuwe na mask. Pili, tukae mita 1, tusikaribiane. Kama kuna mtu amekaribiana, tafadhali tukae mita moja moja pale pale na hapa kidogo, mita moja moja, na hapa pia tuangalie vizuri, tusiwe tuko karibu karibu. Kwa hiyo sasa, Jose, dakika zako 5 Tumesikia mwalimu na ametoa aya ya Qur'ani kwamba Yesu hakufa na akatoa aya zingine za kuonesha kama Yesu hakufa. Sasa dakika zako 5, naye vile vile rudia tuambie kama Yesu kafa ama hapana. Haya, karibu.
Asante sana kwa nafasi ya pili. Nashukuru mwalimu ambaye ametoka hapa. Mwalimu amesema nimesoma katika Injili ya Paulo. Mimi sijui nimenukuu Paulo wapi. Nimesoma Mathayo na Yohana. Sijui yeye alikuwa anasikiza wapi. Mimi nimesoma Mathayo na nikasoma Yohana. Lakini
Wakorintho wa kwanza 1:18.
mwalimu amefanya vizuri. Amesoma aya toka ndani ya Qur'ani 457 ikasema kwamba Yesu hakusulubiwa. Kuna mwingine alifananishwa na Yesu, huyo ndiyo alisulubiwa. Kwa hivyo tunakubaliana kuna mtu alisulubiwa. Sasa ishu ya Waislamu ni kwamba huyo ambaye alisulubiwa sio Yesu. Mwalimu, nisomee Qur'ani 3:55 inasema vipi? Qur'ani 3:55 inasema vipi? Yaani kutoka kwa kitabu cha Waislamu, ili tuingie katika Biblia tujaribu kumfuatafuata kidogo kwa mambo ambayo amesema.
3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
55. Ehe. Safi. Ewe Isa, tumeambiwa kwanza Mwenyezi Mungu anasema ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi, ama katika Qur'ani ile ambayo imeandikwa na baruani, nitakufisha kisha
hawataku. Naam. Inasema mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, kwa mabano, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
kwanza. Safi. Sawa. Sawa. Kwa hivyo kwanza ni kutimiziwa muda ama kufisha, kisha nitakuleta kwangu, alafu kisha nitafanya nini?
Naam.
Nitakutakasa.
Naam.
Ile process hauwezi ukaruka. Yesu hawezi enda juu kabla hajakufa kwanza, sababu hayo ndiyo maneno ya Allah ya kwamba utakufa kwanza, kisha nikulete kwangu, kisha nikutakase. Yaani hivyo ndiyo maneno yamesimama. Twende katika Ufunuo 1:17-18 tusikie maneno ya Yesu, sababu hakuna mahali mwalimu ametoa Yesu amesimama akasema mimi si kufa, ni Wakristo wananisingizia. 1:17-18.
Inasema 17 na 18, nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Safi. Sasa huyu ni Yohana ameona Yesu baada ya kufufuka, akaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Yesu akaweka mkono wake wa kuume juu ya Yohana akasema, ehe,
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
mimi ni Alfa na Omega. Twende.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Ehe, Yesu anasema mimi nilikuwa nimekufa,
na tazama ni hai hata milele na milele.
ni hai. Asante sana. Hiyo si ya Paulo.
Naam.
Yaani wewe ukiwa na mahusda na Paulo sisi hatusomi Paulo hapa leo. Huyo ni Yohana, mmoja wa wale 12 ambaye alikuwa pale msalabani. Yesu anamwambia nilikuwa nimekufa, lakini sasa nini? Ni hai milele.
Ni hai.
Warumi 9 mwalimu 6.
Warumi 6:9
6:9. Sikia maneno sasa, kwa sababu kuna imani ya kwamba Yesu atarudi duniani, sijui apigane na Masihi Dajjal, alafu kisha Yesu akufe, alafu sijui azikwe wapi. Soma 6:9.
Inasema hivi, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu
Kwa sababu Yesu amefufuka katika wafu, hatakufa tena.
hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Asante sana. Mauti haitamtawala tena. Kwa hivyo kama wewe unangoja Yesu ambaye anarudi kukufa, wewe unangoja Yesu ambaye hayuko. Sababu sisi Biblia imetuambia akisha kufa mara moja na akafufuka, maiti hamtawali tena. Maliza hiyo andiko mwalimu, inapeana sababu nyingine hapo.
Inaendelea ikisema, lakini tukiwa, wacha nirudie.
Safi.
Inaendelea ikisema, Tena mauti haitamtawala tena, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
Safi. Ehe. Sawa. Kwa kule kufa kwa Yesu, alikufa kwa sababu ya dhambi ya watu mara moja tu.
lakini kwa kule kuishi kwake
Kwa kufufuka kwake sasa
ameishia Mungu.
anaishi kwa sababu ya Mungu.
Naam,
Mwalimu akarudi akatoa Waebrania 5:7, hakumaliza 8.
hakumaliza kusoma aya nusu nusu.
Kama yeye ni kweli angesoma 7 na 8, atuambie kama anakubali hiyo habari.
Naam, naam,
Kwa hivyo sisi, sababu naona mwenyekiti amesimama, tumesimama mahali hapa tukathibitisha kwamba Yesu amesulubiwa, pili akafa, tatu akazikwa, na nne akafufuka na akapaa kwenda kwa Baba.
naam,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 1 habari zake pale 8.
naam.
Hapo tumethibitisha, na yeye mwenyewe akasema alikuwa amekufa lakini yu hai milele. Mwalimu ambaye amekuja hapa, hakuna andiko ametoa Yesu anasema mimi si kufa. Hakuna andiko limetoka Baba anasema Yesu hakufa, ama wafuasi waseme sisi huyo Yesu tulikuwa naye hakuna mahali alikufa. Maliza na Waebrania 5:7 usome na 8.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Ndio. Safi. Sawa. Safi. Sawa.
Na ingawa ni mwana
Sasa huyu mwalimu angetuambia kama anaamini hilo andiko ambalo linafuata. Huyu ambaye ameokolewa ni mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu, ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Twende. Sasa atakuja hapa atujibu, atuambie huyu ambaye aliomba akaokolewa, wewe unaamini ni mwana wa Mungu?
Naam, naam.
Asante.
Tena inasema alijifundisha kutii kwa mateso aliyopata.
Asante. Asante.
Atuambie pia mateso yake ni gani?
Mateso atuambie ni mateso gani?
Naam.
Haya, asante. Huyo ni Jose. Jose anasema amekuja akathibitisha Yesu atakuja, akaishi, akasulubiwa, watu wakaona, akafa, akafufuka, ikashuhudiwa, yote anasema. Lakini anasema mwalimu hakusema kwamba Yesu hakufa. Mwalimu alitoa aya katika Qur'ani, labda kumsikia kwamba Yesu kwamba hawakumuua, walibabaishiwa mtu mwingine wakafikiri Nabii Isa. Kumbe story ulikuwa unatupatia ukifikiri ni Yesu, si Yesu, ni mtu mwingine. Yote dakika 10 ilikuwa ni mtu tofauti kulingana na Qur'ani. Ni hapo tu ndio kwamba naona hujaelewa. Kwa hiyo nitaomba mwalimu tena arudi hapa dakika zake 5. Dakika 5 tena aweke vizuri kabisa Jose, awache kulalamika kwamba mwalimu hakuthibitisha. Sikiliza tena vizuri, usije ukalalamika baadaye. Kwa hiyo Ustadhi Muhammad Said, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua Waislamu, huyu ndugu yangu Yosefu sijui labda anashindwa kuelewa ama ni kwa sababu gani. Sisi Waislamu Qur'ani ishatuambia, Qur'ani ishatueleza vizuri sana. Kama ungekuwa umenisikiza vizuri ukanielewa Kiswahili changu, ungekuwa hauna haja kurudia rudia imada tena. Qur'ani kwanza imeweka maneno aina mbili katika msalaba ama katika kuamini kwamba Nabii Isa hakufa, na katika kuamini Injili, Zaburi na Taurati. Qur'ani nimekutolea sura ya pili 121. Mwenyezi Mungu anasema wale watu wa Injili na watu wa Zaburi na watu wa Taurati wakisoma hiyo Injili vizuri bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kuingiza hili, wataiamini hii Qur'ani, na wakishaamini Qur'ani watasilimu, yani.